Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth, mlinzi wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha msanii wa muziki wa Bongo Flava Joseph Francis maarufu kama Mandojo kilichotokea Agasti 11, 2024. Amesema kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Anania Amo. Tarehe 11 Agasti 2024 saa 6 mchana hospitali ya rufaa ya Dodoma, Joseph Michael Mandojo mwenye umri wa miaka 46 Mkuria alifariki akiwa anapatiwa matibabu siku hiyo ya tarehe 11 saa 11 alfajiri. Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote akiwa amejificha katika banda la mbwa. Mlinzi wa kanisa hilo Raphael Kenneth mwenye umri wa miaka 26 alisikia mbwa wanabweka, alipokwenda akagundua kuna mtu amejifungia kwenye chumba mojawapo. SACP Anania alisema walifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine. Polisi walifika kwenye eneo hilo na kumpeleka muhanga hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi linamshikilia Raphael ambaye ni mlinzi kwa mahojiano. Lile ni eneo la kanisa na mtu amekutwa alfajiri kwa mwenye himaya anayelinda hilo eneo. Muumini angekuwa ni muumini angeingia moja kwa moja ndani ya kanisa, lakini huyu amekutwa kwenye kibanda wanachojifungia mbwa. Kwa taarifa za awali ambazo bado uchunguzi unaendelea, bado hatujawa na kauli ya kutosha kuthibitisha kwamba huyu kweli ni mwizi. Bado uchunguzi unafanyika, aliongeza SACP Anania. Kwa hiyo ni moja kati ya story pia ambayo imemake headline kutokana na kifo cha Mandojo ambapo mlinzi wa kanisa akamatwa. Zimetolewa na jeshi la polisi la mkoa wa Dodoma. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.